Million. Why are we not getting the right chairs?
Clement Masombo, KTN News.
Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga leo hii ametamatisha ziara yake ya siku 6 ya kusajili wanachama wapya katika ukanda wa Pwani, huku akiishutumu serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na jinsi imekuwa ikibomoa nyumba za Wakenya bila utu. Wakati huo huo akipongeza mahakama kwa kuipinga sheria ya nyumba. Na kama anavyoripoti Tobias Chanji, Raila amedai kuwa Kenya Kwanza ndio serikali ya ufisadi mkubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa kwa historia ya Kenya na haswa kwenye sekta ya mafuta.
Meli ya chama cha ODM iling'oa nanga na kaunti ya Lamu mnamo Jumatatu, kisha baadaye kuzuru Tana River, Kilifi, Kwale, Taita na leo hii katia nanga katika eneo la Mvita, kaunti ya Mombasa. Ni ziara iliyolenga kuimarisha chama chake kwa kuwasajili wanachama wapya ambao viongozi wa ODM wanasema ilifana na kwamba Pwani itasalia ngome yake.
Niseme kwamba sisi watu wa Pwani nataka tushikane kidete, tuhakikisha kwamba 2027 ile viti yote tulipoteza kwa ODM tunarudisha nyumbani.
Nina furaha kuona ya kwamba watu wa Pwani wako katika chama cha ODM.
Na aliposimama kuhutubia, Raila akashutumu serikali ya Kenya Kwanza jinsi inavyobomolea Wakenya nyumba, akisema ni shughuli iliyokosa utu. Na wakati huo huo akapongeza uamuzi wa mahakama kusitisha utozwaji wa fedha za ujenzi.
Watu tayari wako na malazi, manyumba yao inabomolewa na imebomolewa bila wao kuonyesha wataenda kuishi wapi. Binadamu si mnyama, binadamu ni binadamu. Kutakuwa na kongamano ya kuongea juu ya mambo ya affordable housing scheme. Ndio sababu mahakama inasimamisha. Mahakama inasimamisha kwa sababu zinasema ni kinyume ya sheria, ni kinyume cha katiba. Ndio sababu mimi ningependa kuambia Bwana Ruto, kama unataka vizuri kuja kwetu, tutakuonyesha wewe, tukufundisha.
Raila aliongeza kusema kwamba Kenya Kwanza imeibuka mshindi katika masuala ya ufisadi na haswa katika sekta ya kawi.
Hiyo ndio imeleta shida katika uchumi wetu ya Kenya. Hiyo ndio sababu bei ya mafuta imepanda. Ndani ya hiyo deal ambayo waliweka sahihi huko, kulikuwa na commission ambayo imewekwa.
Awali Raila alihudhuria hafla ya kutoa hundi kwenye mpango wa hazina ya mwakilishi wa kike, hafla iliyofanyika uga Tononoka na baadaye mkutano na wanachama.
Nyinyi sio mama mboga, kimewaramba kiwajawaramba. Leo mmemalizwa mjamalizwa. Hii taifa tunaona mahali inakwenda kina mama.
Na tunawaomba maseneta wetu waweze kukubali na kutufanyia. Mupiganie maseneta ya kwa ECD zisichukuliwe na serikali kuu.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Naam, na baadhi ya wanasiasa wakuu serikalini wamekanusha madai kuwa